Mambo vipi? Karibu kwenye Fashion Fact kupitia YouTube channel yetu ambayo ni @CLOUDSMEDIA. Nafasi yako ya kupata info zote zinazoendelea kuhusiana na masuala mazima ya fashion, huu ndo wakati wake. Na siku ya leo nataka nitoe facts tofauti tofauti. Yes, you're gonna know a lot of things ambazo zinahusiana na masuala mazima ya fashion. So you don't need to go nowhere. Kaa na mimi ili uweze kupata info zote za fashion kutoka hapa Tanzania and worldwide. Kwa sasa hivi bana, mikanda iko design nyingi mpaka tunaona watoto wa kike wakiwa wanavaa mikanda, and of course huwa wanaonekana vizuri sana pindi wanapovaa mikanda. Lakini nataka nikujuze tu kitu kimoja ya kwamba mikanda ilianza rasmi mwaka 1893. Yes. Kipindi hicho bwana kulikuwa na joto sana, hivyo kutokana na joto akawa anasema hizi suspender hizi zitakuja kutua, kwa nini tusitengeneze mikanda ambayo mtu atakuwa anavaa kuliko kuvaa masuspender ambayo yananing'iniza nguo juu sana kiunoni, na kwa joto ambalo lilikuwa kwa kipindi kile, wakaona hivi vitu havitashabiana vizuri, hivyo wakaamua kutengeneza mikanda. Hivyo mikanda ilianza rasmi mwaka 1893. Yes. Rangi ya pink tunajua ni rangi ya kike na rangi ya blue tunajua ni rangi ya watoto wa kiume. Hivyo kwa miaka ya nyuma bwana, rangi ya pink ilikuwa ni kwa ajili ya watoto wa kiume, kwani rangi hiyo ilikuwa inaonekana ina shine sana. Hivyo kutokana na kuwaka kwake wakawa wanaona ni strong kama ambavyo iko rangi ya red. Hivyo wao kwa kipindi hicho wakawa wanasema rangi ya pink bwana ni kwa ajili ya watoto wa kiume, alafu rangi ya blue ilikuwa ni kwa ajili ya watu wote, yani watoto wa kike na watoto wa kiume. Hivyo mtoto wa kiume kwa miaka hiyo alikuwa akizaliwa anapewa nguo yenye rangi ya pink kuashiria kwamba yeye ni strong. Watu wengi bwana tunajua tukivaa makoti yanakuwa na vifungo pembeni. Yes, kama mashati kunakuwa na vifungo fulani hivi viko kwa pembeni hapa mara nyingi, na haswa haswa kwenye makoti ya suti. Blazer nyingi bwana huwa zina vifungo pembeni. Yes, na mara nyingi tunaona ni kama vile fashion ya blazer kuwa na vifungo, na maanisha makoti kuwa na vifungo pembeni kwenye mikono hapa, lakini hatujui chimbuko lake ni wapi. Lakini chimbuko la vifungo kwenye makoti ilitokana na Napoleonic War, hii vita ambayo ilikuwa imetokea miaka hiyo ya nyuma. Hivyo kutokana na vita hiyo, na wanajeshi wengi walikuwa wanatumia makoti yao kujifutia jasho na alikuwa anachafuka sana. Hivyo moja kati ya viongozi wa Napoleonic War akasema hapana bwana, kwa nini watu wao wanajifutia makoti? Yani unajua ile mtu katoka jasho nini, kwa anafanya hivi. Kwa ili kuepuka watu wasifutie makoti yao jasho, ikabidi vitengenezwe vifungo ili kuweza kuzuia mtu kujifutia jasho kwenye nyuso zao. Hivyo vifungo vya makoti vimetokana na Napoleonic War ambayo ilitokea miaka hiyo ya nyuma na kupelekea moja wa kiongozi wa vita hizo kuamua ya kwamba watengeneze vifungo kwenye mikono ya makoti ili kuzuia wanajeshi kutojifutia majasho au kutojifutia damu mashati yao au makoti yao kwa kipindi hicho. Moja kati ya msanii nguli duniani anafahamika kwa jina la Beyonce alishawahi kusikika akisema kwamba yeye hapendi masikio yake kwani ni makubwa, hivyo anasababisha mara nyingi kupenda kuvaa hereni. Yes, na nataka tu nikupatie tips wewe ambaye unaniangalia sasa hivi ya kwamba mtu mwenye masikio makubwa ambaye unajifeel na masikio makubwa, ukivaa hereni kubwa zinakufanya masikio yako yasionekane kuwa ni makubwa. Badala yake watakuwa wana concentrate sana na kwenye hereni kuliko kutazama masikio yako yana ukubwa kiasi gani. Hivyo kwa wewe mwanadada mwenye masikio makubwa, hakikisha unavaa hereni kubwa ili kumchanganya mtu asiangalie masikio yako. Na wewe kwa mwanakaka mwenye masikio makubwa, pambana na hali yako. Vitambi ni gonjwa la watu wengi sana. Yaani watu wengi sasa hivi wana vitambi, si kwa wanadada, si kwa wanakaka. Lakini leo nataka ni base na majamaa zangu ambao wao wana vitambi ya kuambia kwamba ukiwa na kitambi sio kwamba huwezi kuchomekea. Unaweza kuchomekea na mtu akakuona una flat tummy. Unajua inakuwaje mtu anakuona kabisa kwamba hauna kitambi ukichomekea? Basi hakikisha unavaa tai, na ile tai hakikisha inakuwa inafika size ya kiuno. Kwani inapofika size ya belt yako ambapo unakuwa umeivaa, mtu anakuwa hawezi kugundua ya wewe una kitambi, kwani muunganiko wa tumbo na kiuno unakuwa umezibwa kidogo na kitambi. Yani nazungumzia hapa katikati, ukiwa na kitambi na tai ikishuka kidogo, mtu anakuwa haoni tumbo limeanzia wapi au kiuno chako kimeanzia wapi, kwani tayari unakuwa umekikava na tai yako ambayo umekuwa umeivaa. Kwa hiyo mwenye kitambi, basi nikwambie tu ya kwamba hakikisha unakuwa na tai zako ukitaka kuchomekea, ili mtu mwingine asione ukubwa wa tumbo lako ambalo unalimudu. Wazee wenzangu ambao tunakesha gym tunatambuana, na kikubwa ni kwamba wale ambao vijana ambao wana six pack nini, wana mabodi ambao wamejikata, tunasemaga body structure inaeleweka, huwa wanapambana sana kuhakikisha body zao zinaonekana kwa watu huko nje. Hivyo inabidi wakati mwingine kuvaa kaush, yes, kuvaa vest ili na wao waweze kuonekana ni namna gani mkono umekatika. Lakini nataka nikujuze kitu kimoja, ili uonekane tofauti na wewe uonekane unakwenda na wakati, licha ya kuwa tuna body nzuri ambayo imejijenga kisawasawa, basi hakikisha unavaa mashati ambayo yanakuwa slim fit, yani Ambayo yanakutosha, kwani unapovaa shati linalokutosha haswa la mikono mirefu au hata la mikono mifupi linakufanya bodi yako ijichonge na uonekane ni namna gani ambavyo gym yako imekulipa. Kwa ni wakati wa don't do it. Yes, ni wakati wa kupatia warning wewe ni kitu gani ambacho utakiwa kufanya when it comes to fashion. Na siku ya leo nataka niongee na kina dada ambao wao wanavaa nguo fupi alafu hawaishi kuzishusha shusha. Yaani unakutana na mdada kavaa nguo fupi lakini kila baada ya dakika 2 anaishusha chini. Hakuna lo kulazimisha wewe kuvaa nguo fupi, na pindi unaposhusha shusha nguo yako kifashion unaonekana hauko comfortable, na pia hiyo nguo haukuipima kama utakuwa nayo comfortable wakati unataka kutoka. Hivyo unapovaa nguo fupi hakikisha uko nayo comfortable, na kabla hujatoka nyumbani jaribu kukaa na hiyo nguo fupi uone inafikia wapi. Jaribu kunyanyua mkono ili ujue hiyo nguo fupi inafikia wapi, na jaribu kupiga hatua mbili tatu wakati unajitazama kwenye kioo kuona kwamba hiyo nguo fupi ikipanda inaishia wapi, ili hata ikipanda ukiwa umetoka usiwe na wasiwasi wa kuishusha shusha sana chini. Asante kwa time yako toka mwanzo mpaka sasa ambapo nafunga kila kilicho changu kwa ajili ya kuendelea na mishe zingine za kukutafutia wewe ugali wa kifashion. Nashukuru sana kwa time yako kwani umepata nafasi ya kuweza kujifunza vitu vingi ambavyo vinahusiana na masuala mazima ya fashion. Kumbuka unaweza ukanitag au ukanifollow kupitia page yangu ya Instagram ambayo ni Anderson Dickson, na pia ukashare na mimi chochote ambacho unacho kuhusiana na masuala mazima ya fashion. Lakini asante za kutosha kwa GSM Home waliopo hapa Mikocheni kwa Mwalimu Nyerere kwa kuhakikisha kila kitu kinakuwa under control. Yes, na wewe kama unataka vitu vyako vya ndani, unataka furnitures, unataka vitu kwa ajili ya dining room, kwa ajili ya sitting room, chumbani, ofisini au sehemu yoyote, basi pita hapa GSM Home Mikocheni kwa Mwalimu Nyerere na uweze kupata kile ambacho unakihitaji. Then asante za kutosha kwa my director anaitwa Ali Mapichapicha kwa kuhakikisha kila kitu kinakuwa under control. Mimi na wewe tutakutana tena next time, same place and of course same time.